Ubomoaji uliopangwa kufanyika kando ya mto Nairobi, hatua ambayo imewapa afueni mamia ya wafanyabiashara wa soko la Muthurwa na Gikomba. Kwa upande wake, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amepinga ubomoaji huo akisema unalenga biashara ndogo ndogo jijini Nairobi.
Jaji Lilian Kimani ameagiza kusitishwa kwa ubomoaji uliopangwa kufanyika kando ya mto Nairobi baada ya kesi kuwasilishwa na wafanyabiashara na wakazi kupitia mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, baada ya wakazi kudai kupewa notisi ya ubomoaji ya siku 14 ikilenga majengo ya biashara na makazi ya ghorofa. Zaidi ya wafanyabiashara 3,000 wakidai kuwa ubomozi huo ni kinyume cha katiba na kuwa hawajapewa makazi mbadala.
They acquired these parcels of land from the city county of Nairobi, and then there was the use of the minutes to award allotment letters to these deserving and innocent citizens.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amekosoa kile alichokiita kulengwa kwa jamii fulani katika ubomoaji na kukashifu ubomoaji unaofanyika usiku na kuishutumu serikali kwa ubaguzi.
These actions are not only insensitive to the economic realities facing millions of Kenyans, but also raise serious questions about fairness, consistency, and the true motives behind the enforcement exercise.
Aidha, Gachagua pia amekosoa jinsi serikali inavyoshughulikia changamoto za kiuchumi, akihusisha ubomoaji na uongozi mbaya, ukiwemo usimamizi mbaya wa majanga. Gachagua anataka ubomoaji usitishwe mara moja na kuagizwa kwa uwazi, akisisitiza kuwa utekelezaji wa ubomoaji lazima uwe wenye utu, wa kisheria na usio na ubaguzi.
I therefore call upon the relevant authorities to immediately halt these demolitions and subject the entire exercise to a transparent and fair review.
Kauli hizi zinajiri wakati ambapo kumeshuhudiwa ubomoaji katika sehemu mbalimbali za jiji la Nairobi na viunga vyake.